Hai shemeji. Shemeji hai. Mashemeji hai.
Wow.
Si nyinyi mashemeji wetu?
Ulisikia wapi?
Unajua hii Kasongo vile Seki amesema mimi aliniudhi kwa uongo. Anaangalia watu namna hii anasema within 4 months hii barabara itakuwa imeanza na hakuna budget. Unajua mimi tulitembea na yeye mpaka nikaanza kuaibika.
Jesus!
Sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground.
Exactly.
Sasa watu wananiuliza wewe si ulikuja na hii rais mlitudanganya kwa nini? Sasa mimi nitajitoa namna gani? Na tulikuwa na yeye.
Chai.
Huyu mtu jana amekuja Meru because nimekuwa hapo ameona vile nimekaribishwa. Amekimbia hapo na ile mtu ya soprano. Anaangalia wa Meru anasema ati yeye ni Mmeru. Kama anatudanganya ati yeye ni Mmeru, hii ingine tunaweza amini?
No.
Unajua yeye alifukuza mimi na huyu Linturi na Justin Muturi kwa sababu sisi tunamwambia hapana.
That's good though.
Yeye anatafuta watu wanaitwa flower girls.
Haya.
Watu ya Yesa.
Mimi hata hiyo one term sikutaka. Sikutaka hata hiyo term.
What is he saying?
Sikutaka hiyo one term. Si mnajua hivyo? Yule mtu aliletea sisi one term mlima hii yote na Kenya hii Ni huyu mzee mnaona hapa.
Useme haraka. Huyu Gachagua.
Hapa mlima yote Tulitembea akatulima.
What? Hey!
Tukiwa na serikali, tukiwa na vitu vyote na tukiwa na pesa.
Chai.
Akapeleka UDA ikawa ndio inawika hapa mlima.
Unamaanisha nini?
Wacha niseme.
Useme haraka.
Kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nafungua TV nikiona mimi nafunga. Nikiona Riggy G anaongea, sisi zote mpaka mama tufunge. Hii mtu ndio alitumaliza.
Ajenda yetu ya kwanza ni Ruto must go. Hiyo ndio ajenda ya kwanza.
People are not serious.
Hiyo tu.
Ni buri wewe.
Ajenda ingine wananchi, tukishaingia kwa ofisi ndio tunapanga education ikuwe sawa, SHA tutoe, NHIF irudi, mambo ya walimu kukula mayai kwa wazazi tutoe, mambo ya kuja kutuambia ati sisi hatuna ajenda. Yeye alikuwa na ajenda, alifanya hii ajenda. Mount Kenya, Gachagua amemalizana na Ruto. Huyo ndo tumeweka maki Ruto.
Allah.
Hiyo imeisha, imekuwa block.
Praise the Lord.
Hiyo Ruto hawezi ona. Na bila kura yako Mount Kenya, wewe unaenda nyumbani. Mount Kenya tunashukuru Gachagua kushika hiyo namba 5 ya Mount Kenya.
Oh my God.
Ukambani hiyo imeenda iko.
Mama we.
In Western kule nyumbani. Tuko na ndugu yetu ambaye anajiita Komando. George Natembeya. Hiyo imeenda Western. Na tuko industry, tuko block.
Jesus, ambiawe.
Hii maneno ya 50 plus 1. Kama huna mlima hawezi ingia. Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani. Akakataliwa Northeastern.
Surely. Surely.
Alikataliwa Nyanza. Alikataliwa Western. Ni one term, si one term? Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais.
Sasa ndio kuchohe.
Wanaongea ni nani ataondoka. Si ndio maana tunaendelea?
Yes.
Sasa yule atakuwa ndio nataka tupange.
Okay. Now your head correct.
Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z.
Who did this to us? God have mercy upon us.
This game is over.
Come on, get out of this place.
Unless tushindwe kujipanga.
Hi guys, mko aje? I hope mnaendelea fiti. This is Dawoh KE. Thank you very much. I'm back. Kindly kama huja subscribe, kindly subscribe, turn on the notification bell, then tusonge wote pamoja. So tukisonga mbele ni kwamba there is a lot of things. Hii ya leo nimeidrop, ilikuwa request ya mdenge fulani, msupa alikuwa amesema nimletee hii clash ya Gachagua versus Ruto. Na kama kawaida nimeile. So kwa hii video Gachagua amejaribu kuexplain ni nini ilifanya kabisa wakakosana na Ruto. Kwa anafika mahali anasema Prezo ni kama alimuudhi. Na alimuudhi kwa nini? Anasema alimuudhi juu ya uvako. Yaani anasema Prezo alikuwa anachocha sana. Akapima akaona sasa huyu mzee anachocha tukiwa na yeye, mimi nikienda mahali na kwa ngumu mimi kujitetea. Si huyu Gachagua naye anakuanga hatari. Na ndio mimi huambia kila siku, my friend, take care. Usiwahi fanya mistake ya kuchokoza mtu mwenye anajua siri zako. Nakwambia my friend, utaanikwa mbaya sana. Saa hii Gachagua mambo anafanya, yaani anamwaga mtama pole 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 pole. Anasema jana anasema yani Willy anaenda mahali anaangalia watu face, yani anawadanganya mkiwa kikundi, mkiwa watu zaidi ya 800, anawaambia hii barabara in less than 3 months itakuwa imejengwa. Na yeye mwenyewe anasema hata mwenyewe anajua hakuna hiyo budget. Huyo ni Riggy G, na ndio mimi huambia kila siku, ogopa Rigathi Gachagua. Kama kuna mtu unafaa kuogopa ni Rigathi Gachagua, cause huyu jamaa comebacks. Gachagua once amechukua microphone na yeye huongea after amevamiwa, hatoboangi siri tu hivi hivi. Akishakuwa criticized anategea, anakuja akishika microphone, yeye anagonga kichwa. Anaitwa Wamunyoro. Ameingia jana huko Umasaini akasema tu hii shemeji, shemeji hai, shemeji hai, kila mtu. Na ndio mimi huwaambia every day, mimi saa hii kivyangu politically mimi naogopa Gachagua. Huyu jamaa ni lethal. Huyu jamaa ni sumu walai. Huyu jamaa ni sumu, ni bulanda. Yaani Gachagua ni bulanda saa hii. Si mtu unaweza ataka. Imagine wabunge zaidi ya 200 plus president plus watu plus Raila na watu wake wanavamia mtu mmoja na mtu mmoja hashtuki. Anaitwa Son of the Mountain, Riggy G mwenyewe. Anyway, hiyo ni video ya leo, nilikuwa tunaongea ongea ongea kiasi, tuone vile tutasonga. So nataka ku big up wase wangu wa nguvu. Naanza na Phila Turea kama kawaida, salute sana. Kuna Belinda, kuna Siri, huyu anaitwa Siriliang. Hey, hiyo jina ni ngumu, sijui ni Masai ama nini, but big up sana. Kuna Ivy, kuna Shali, kuna mwingine alisema anaitwa Sharon, alafu kama sijasahau kuna Garang wapi, nilikuwa nimemforget sana, huyu ni mzee wangu wa nguvu, alafu na wengine wote ambao umesubscribe na umeview my channel. So kama huja subscribe, subscribe na uturn on the notification bell, tusonge unyo unyo, au sio? See you tomorrow in the next video. Goodbye.